Bro, angalia.
Kaka we uko hewani ndugu yangu Hassan.
Vipi?
Safi, inakuwaje bro?
Mzima?
Hassan Juma.
Mna vimbwanga nyinyi.
Kaka uko aje?
Ah, nashukuru mzima.
Eh bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Aha.
Napigia Mkenya atueleza ishu moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Aha. Wah, aha.
Yako gani bro?
Ishu moja tu.
Ai, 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 ndio najaribu ku nini ambayo jambo gani hilo jambo?
Tunajua mambo mengi. Tueleze ile siku ambayo mtu hakika alikupiga busu lako la kwanza.
Mm, jambo gani? Ah.
Alafu kwa bahati mbaya ulikuwa na tumbaku mdomoni.
Eh, mna mchezo. Ai, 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 ai. Nafikiri nikiwa USIU.
Naam.
Naam.
Nikiwa USIU lakini mambo mengi, lakini nafikiri kwa sasa yani, kwa sababu nafikiri ndio ilivyokuja akilini yani.
Naam.
Naam.
Kuna time nilikuwa nimepatiwa assignment.
Mhm.
Mhm.
Sasa nafikiri nilikuwa na kidosho fulani, kipusa tu.
Naam.
Naam.
Tuko pale tukafanya, amekuja baadaye nilikuwa nakaa hostel at some point.
Naam.
Mhm.
Sasa si mimi nafanya assignment bana, na kuna mwenzangu tufanya, nilikuwa kama group, ya unajua vile wazapatiwa group assignments.
Yes.
Mm.
Mmoja anakuambia hii group na tuko watatu na mwenzetu sijui ako hayuko, sisi tuchape tu hii nini na nikuje kwa chumba chako tufanye hii assignment tu.
Naam.
Mwambia,
Naam.
Mm.
sawa, na shida, sina shida bana, njoo. Sasa tukifanya assignment baadaye mwenye mji akabisha
Mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
mweamba ai, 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 wakati huo lakini miaka unajua ni miaka mingi sana, Mpokomo asisikie yeye akaanza kuleta shida.
Kuzusha. Eh.
Aya, haya ndio mambo ya utotoni bana.
Naam.
Naam.
Sasa katika ile harakati ya kujaribu kuambia tufanya assignment ni unajua tena pia kule yale mazingira ya USIU bana, USIU tuko tunajiachilia bana, unaona tena hatukuwa na pressure bro,
Naam.
Naam.
kuna kwa aina ya kuwa na pressure kabisa.
Naam.
Waweza kaliwa paja hapo na unafanya assignment bana, hakuna pressure, ona tena.
Maana vijana wanasema saizi anakushapre.
Aha.
Mhm.
Sasa mimi nikapatikana hapa,
Umekaliwa.
nimekaliwa, lakini nafanya assignment, nafanya assignment.
Lakini sasa assignment gani hiyo?
Ai, mazee, ili mazee nilikuwa na mtihani mgumu kujitoa yani. Ai, ai, ai.
Eh, nyinyi wawili chumbani. Tena amekukelia.
Ai, yani hata bana,
Ni assignment gani hiyo?
au ilikuwa ni assignment bana. Wewe vipi bana, wewe tulikuwa yani wewe usifanye nikamtafuta profesa mmoja wa USIU bana, manake bado yuko, namwambia wewe angalau ulinitia nini no katika shida bana. Lakini ndio maisha amba.
Eh.
Ndio maisha, ndio ujana.
Lakini natumai ilikuwa mmefanya assignment kama mmevaa nguo zenu.
Mimi husema hivi, angalia, mimi husema hivi bro, angalia, mimi husema hivi
Eh.
Mm.
mazee, kuna maisha, kuna mambo ambayo usipoyapitia utaanza kuyafanya saa zile uko katika ndoa.
Mkubwa.
Mm, ni kweli.
Sasa mimi hata huwa sina tia sasa, mbona nilifanya vile? Ni mitihani tu ya kawaida bana.
Mm. Unasema sahii midlife crisis haipo kabisa.
Ah, saa hizi niko sawa, mtu niko sawa bana. Tuko na watoto bana, semaje?
Sasa swali moja tu.
Naam.
Hii assignment mkifanya, mlikuwa mmekaa kwenye kiti, ilikuwa una vesti ndugu yangu, yule alikuwa na spaghetti ama mlikuwaje?
Ah, tulikuwa tu sawa. Mi nilikuwa nimekalia kitanda.
Ehe. Na yeye
Eh, so sasa wajua zile nini vile vyumba vya hostel kule USIU.
Mm.
Uko na ni kama nitasemaje, uko kuna kitanda alafu kuna meza pale, kuna kiti, ona.
Mm.
Sasa tuko tuandika kwa meza pale ya meza alafu nimekalia kitanda kikubwa tu. Tafanya assignment.
Mm.
No more assignment, mimi nifanya journalism sasa hivi. Journalism so lakini kapatikana bana sasa kujitoa kumwambia mazee, mimi hata hamna chochote, ni ndio hii tuko nafanya, hata angalia pia tumefika.
Mm.
Ah, wajua tena hiyo time bana, sote ni watoto bana,
Mm.
Hasani, kuna kitu kimoja kitakuthibitishia, mlango ulikuwa uko wazi au ulikuwa mmebana?
girlfriend. Mm.
Mlango ulikuwa wazi.
Oh, ah, sawa.
Oh.
Mlango ulikuwa wazi.
Hapo kidogo imekutoa kwenye ngori.
Ah, mlango ulikuwa wazi.
Ah.
Huyu dem bado mnaongea naye ama ulipooa uliachana na hizo story?
Ah, mambo bro. Wanasema Waswahili tupa jongoo na mti wake bwana. Mambo ya kitambo. USIU mimi nimekaa standard miaka mingapi? Miaka 20 sasa USIU, unaona miaka 4 sasa ni miaka mingapi hiyo? Miaka mingi hata nafikiri hata sijui yako wapi.
Miaka mingi. Shukran sana bosi wangu kwa kushare story yako na sisi.
Pamoja bro.
Asante.
Haya.
Bwana, nzuri sana hii.
Ukiipata mahali na hii Hii si ya kusahau.
Ah, njoo tukulipe. Ah, si ya kusahau.